Kivuko kimeshaanza kuondolewa majini, kwa maana kwamba kuibuliwa, kilikuwa kimelala kichwa kifudifudi tunavyosema, na sasa wameanzia kule kwenye kibini kwenye engine ili kunyanyua ije juu ielee. Sasa wakati inaelea huku nyuma kunakuwa kuna uwazi. Sasa uwazi ule unafanya kinaingia kwenye maji tena, lakini sasa inafungwa tena maboya kwa chini ili kiweze kunyanyuka tena usawa. Sasa wasiwasi wetu tena mwingine, lakini sio wasiwasi mkubwa, kwamba tutakapokilaza ili kigeuke kikae katika hali ya kawaida, kitachota maji kidogo. Sasa tunaandaa vile vile pump ili maji yale yatakayokuwa yanachotwa yaweze kuondolewa, isiendelee tena kwenda chini, ili kazi hiyo ikamilike vizuri na kwa usahihi zaidi. Tuwe na matumaini kivuko kitatoka vizuri, na tuna imani kabisa kitaendelea kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu ili kirudi katika hali yake ya kawaida. Asanteni sana, tuendelee kuwa na matumaini, tuombeane ili tufanikiwe kama tulivyopanga. Asanteni sana.